Mimi nazunguka nafanyaga biashara mara kama tatu hivyo, wamama nawaona wanalalamika mpaka wanalia. Kama wiki iliyopita kuna mbibi nilimsaidia pale kituo cha polisi Gallapo. Serikali ya kijiji wameenda kuchukua kokoto kwa wale wamama. Wamama wako kama 10 na kitu hivi. Wamechukua kokoto kwa ajili ya kujenga pale juu shule ya Gallapo hiyo. Wale wamama, mkutano wa juzi hapa tumesomewa mapato na matumizi kwamba wamepewa pesa zao na pesa zimesemwa hapa kwenye mkutano wamekabidhiana. Lakini wale wamama juzi kushinda jana wamekuja hapa ofisini wanadai pesa zao za kokoto hawakulipwa. Wamama ni wengine ni wazee mpaka wameshikilia fimbo. Nilimwambia mpaka mheshimiwa diwani, hawakupewa hata shilingi 10 kokoto, hawakulipwa, wanadai pesa. Yule mama anatafuta ile pesa akasaidia watoto wake, lakini kiongozi wa serikali anachukua pesa yake, anashindwa kumpa pesa yake na amegonga kokoto wengine mpaka wanakuonesha nkeu. Kweli hii inakuwa ni sawa?
Hiyo sio sawa.
Na pesa zao hawakupewa. Wako hapa wengine watajisemea wenyewe. Asante, vya kwangu ni.
Swala la madai ya kokoto, lakini aliyepewa tenda hii ya kokoto ni mwenyekiti wa kitongoji Gallapo Mission, ambaye yeye alipaswa kuingia mkataba kufanya biashara na wale wagongaji wa kokoto, na kwa kuwa taratibu za malipo ya serikali lazima anayeomba tenda hii.
Mwenyekiti, hela za hawa watu waliochimba kokoto ziko wapi? Huyo mwenyekiti wa kitongoji yuko wapi? Na serikali OCD mmemwona hapa.
Mheshimiwa mkuu wa wilaya, awali ya yote ni kuombe tu kwamba mwenyekiti wa kijiji asikwepe hoja.
Sije tukabadili kikao hapa.
Ni kweli kama mwenyekiti wa kitongoji iliombwa na halmashauri ni wadhamini ili kokoto zipatikane, shule ijengwe. Nimewadhamini, shule imejengwa. Katika kulipa taratibu anazozungumza anakosea. Wale wananchi wanatakiwa tuombe radhi ili tuwalipe, na umefika ofisini tukakubaliana Jumanne taratibu zao za kulipa tutengenezwe.
Kokoto ni kweli wamama wana madai yao, na walivyolalamika waliandamana mpaka kituo cha polisi wakarudishwa kwangu. Juzi nilitatua mgogoro wao kuangalia nani ambaye amehusika kuwatapeli wale mama. Mwanzo nilitoa maelekezo kwamba tenda ya kokoto, kwa sababu mradi ni mkubwa, apewe mzabuni ambaye ataweza kusupply material ya kokoto bila mgogoro. Kijiji walishindwa kuelewa ushauri wangu, wakaenda. Huyu ndo aling'ang'ana sana mwenyekiti wa kitongoji kwamba nitaenda kuchukua mama nini kokoto kwa mama kwa kitongoji changu ni nyingi. Matokeo ameenda kuchukua ile kokoto, wameshindwa kulipa kwa wakati. Kwa hiyo mgogoro, mimi nilichoelekeza kwamba sasa, kwa sababu huyu aliingia mkataba na kijiji, mwenyekiti wa kitongoji aandike madai alipwe na kijiji, na Jumanne akishapewa hizo fedha aende awakabidhi wale wa mama. Kweli wale mama wanahangaika ni wengi, afu wengine ni wazee.
Hawa kina mama wanaodai shilingi ngapi?
Ni 1,038,000, jumla ya karai 2074.
Mwenyekiti, hela zipo za kuwalipa?
Mheshimiwa mkuu wa wilaya, fedha zipo ila hakuna barua iliyowasilishwa.
Aha. Mimi twende kwa swali moja moja.
Hela zipo,
Pesa zipo.
zipo.
Kwa kinachotakiwa mwenyekiti kitongoji awaleteni barua.
Huyu afuate taratibu za atuletee barua na akaunti yake ya hai ambayo tutamuingizia fedha kwa maelekezo.
Akaunti hana.
Anayo.
Wewe una akaunti?
Asante.
Kama ni mkataba, kama ni nini, kama ni akaunti zifunguliwe. Akaunti kufungua ni dakika 20 tu kama ipo, ili wale watu walipwe hela zao. Tuendelee kuwasiliana. Una kero yako, una dukuduku, usisubiri mpaka tuje, mawasiliano bado yapo, tuendelee kuwasiliana. Tunawashukuru sana kwa kuja na tunaomba muendelee kumuunga mkono rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Ametutuma tuje tuwasikilize na tutaendelea kuja. Endeleeni kumuunga mkono, kazi anayofanya ni kubwa na nyingine mnaifahamu, mnashirikishwa, na ndio maana mnakuwa na uchungu hapa kwamba mlango umeuzwa na nini, yote ni kwamba mnafuatilia, si ndio? Si mnafuatilia? Endeleeni kufuatilia. Mwenyekiti wangu wa kijiji, njoo basi bwana. Moja, hawa kina mama mliochimbisha kokoto hawa na mnawapiga Kiswahili we na mwenye kiti mwenzako. Jumatatu atakuja yule mwanasheria. Bwana Jafarie, mambo ni haya. Wewe ukija Jumatatu ukikuta Kiswahili cha kurushiana mikono kinaendelea, we nipigie mimi simu.
Hawa wawili hawatalala manyumbani mwao, huyu na yule bwana. Maana hatuwezi kufanya masiala hapa na kina mama wameacha waume zao, mmewachimbisha kokoto hapa afu mnapiga piga maneno. Oh, sijui kalete mkataba, oh, sijui rusha huku, mara sijui akaunti imezimwa, sijui vipi. Hiyo biashara gani bwana? Nani atakubali? La pili, fanya mikutano kwa mujibu wa sheria. Mikutano ni kila baada ya miezi mingapi? Mitatu. Na kule kwa mkurugenzi kuna dawati kabisa linafuatilia compliance ya nyinyi kutekeleza wajibu wenu. Mimi wewe nakuamini kwenye kazi uko vizuri, usiniangushe bwana. Tekeleza wajibu wako. Fanya mikutano kila baada ya miezi mitatu. Uwazi unasaidia. Unapoficha ficha mambo, watu wanafikiri unafanya vibaya, kumbe unafanya vizuri, wewe unaficha. Weka hadharani ili watu wajue. Sawa bwana? Ripoti ya mapato na matumizi nilishaambiwa hamsomi. Hizi habari nililetewa mimi kule ofisini toka mwaka jana, kumbe hamsomi. Sasa someni taarifa za mapato na matumizi, wananchi wajue hela zao. Wewe unafanya kazi kubwa ya kutafuta hela za kijiji. Wasomee basi watu wao ili wajue hela zao ziko wapi. Jamani, niwape salamu za mbunge wenu Daniel Sillo. Anawasalimia sana. Anajua ninakuja huku, nimemwambia yuko huko amemaliza bunge, alikuwa ameenda nje ya nchi kidogo, anarudi, akija tu amesema anakuja hapa. Huu mradi wa maji huu, hizi hela anazosubiri huyu bwana Bawasa anasaidiana nao hao jamaa zangu wa Bawasa kuzitafuta hela za kituo cha afya. Amesema mkurugenzi anatafuta, mbunge wenu anawasalimia sana. Amemaliza shughuli ya bunge, akitoka huko safari atakuja na amewamisi kama nyinyi mlivyomisi. Jamani, mimi nawashukuru sana, naomba niwatakie jioni njema, mwende salama nyumbani, na tunawashukuru sana kwa kuja. Asanteni sana.